Mbinguni atakubariki sana. Hivyo basi asubuhi ya leo nataka niombe nawe msikilizaji wetu ili niweze kuingia kwa neno na Mungu wa mbinguni atatubariki. Hebu na tuombe pamoja. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako asubuhi ya leo. Umekuwa Mungu mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio letu na tumaini letu wiki hii. Bwana wa mabwana, Daudi alisema hata nipitapo kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Na Mungu tunasema ya kwamba sisi tulio ndani yako hatutaogopa mabaya, kwa sababu ni Mungu uliye pamoja nasi. Tunajua tunayopitia kama nchi, tunayopitia kama mataifa ya ulimwengu, tunayopitia kama wanadamu. Mungu wa rehema, ni wewe utatukomboa kutoka kwa yote, kwa sababu ni wewe peke yake uwezaye. Wakati hekima ya mwanadamu inafika mwisho, wewe Mungu unakuja na suluhisho la kukomboa na kuokoa watu wako. Asante Bwana kwa ajili ya msikilizaji wangu kila mahali alipo. Naomba neema ikawe juu ya kila mmoja anayenisikia asubuhi ya leo. Nguvu za neno hili Bwana zikatende kazi katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Bariki taifa letu Bwana. Tunazidi kuombea uongozi wa taifa letu Bwana. Tunaombea rais wetu Uhuru Kenyatta. Tunaomba Bwana kwa ajili ya makamu wake. Tunaomba kwa ajili ya senators, governors wetu Bwana. Mungu ukazidi kuwabariki, kuwatenda mema, kuwapa hekima na maarifa. Maandiko imesema ya kwamba Bwana wewe ndiye ujuaye moyo wa wafalme. Naomba ya kwamba Bwana mioyo ya wafalme wetu Bwana ikaongozwe nawe, ili maamuzi wanayofanya Bwana ikawe ni ya kutufaa kama wananchi wa taifa letu, na tutazidi kuona baraka zako Bwana. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu juu ya Laikipia. Tunazidi Bwana kuomba kwa ajili ya kiongozi wa kaunti hii, His Excellency Ndiritu Muriithi, governor wetu, pamoja na mke wake na familia yake na wote Bwana walio viongozi katika county government yetu, tunaombea baraka zako Mungu. Hata walio viongozi Bwana katika idara za serikali tunaombea Jehova Mungu, kuanzia kwa county commissioner wetu Bwana na wote Mungu afanyaye kazi pamoja naye, Mungu ukazidi kuwabariki wote, Mungu ukawatende mema, kwenda kwa sub county directors Lord, hata kwenda kwa machifu wetu Bwana, tunaombea baraka zako Mungu zikawafuate. Mungu wa rehema, kila mmoja anayenisikia siku ya leo, naomba neema yako Bwana ikawe juu ya kila mmoja, baraka zako zikafuatane na neno lako siku ya leo. Walio mgonjwa siku ya leo apone, aliye mdhaifu atiwe nguvu siku ya leo. Bwana, aliyowekwa chini ainuliwe, maana umesema wewe ndio inuaye aliyo chini Bwana. Unaweza kukweza aliyo chini Bwana na ukashusha aliye juu. Ndio maana Mungu nakuamini, atakayekuamini siku ya leo akiwa chini Bwana ukamuinue upya kwa utukufu wa jina lako. Bariki Jumapili hii Bwana wa majeshi, kila mahali watu wako wanaenda kuabudu, utukufu wako Bwana ukashuke. Bariki mitambo hii Bwana tunapozidi kuitumia 97.1. Bariki Bwana kila mmoja afanyaye kazi kupitia kwa mitambo hii ili ikaweze kuwa ya baraka kwa watu wako katika kaunti ya Laikipia na nje ya kaunti hii, katika nchi ya Kenya na nje ya nchi ya Kenya. Bwana tubariki wote na ututende mema katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Basi nataka tuingie katika neno la Bwana. Nataka tuingie katika Yohana sura ya 9. Nataka kuzungumza juu ya when God notices you, wakati Mungu amekuona, amekutambua. John chapter 9 and verse number 1. Nataka tusome mistari kadhaa pale mpaka mstari wa 20 hapo, na Mungu atatubariki. Now when Jesus passed by, he saw a man who was born blind from birth, and his disciples asked him, saying, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, Neither this man nor his parents sinned, but that the works of God should be revealed in him. I must work the works of him who sent me while it is day, and the night is coming when no one can work. As long as I am in the world, I am the light of the world. When he had said these things, he spat on the ground and made clay with his saliva, and he anointed the eyes of the blind man with clay. And he said to him, Go wash in the pool of Siloam, which is translated sent. So he went and washed and came back seeing. Therefore the neighbors and those who previously had seen that he was blind said, Is this not he who sat and begged? Some said, This is he. Others said, He is like him. And he said, I am he. Therefore they said to him, How are your eyes opened?
And he answered and said, A man called Jesus made clay and anointed my eyes and said to me, Go to the pool of Siloam and wash. So I went and washed, and I received sight. Then they said to him, Where is he? He said, I do not know. They brought him who formerly was blind to the Pharisees. Now it was Sabbath when Jesus made clay and opened his eyes. Then the Pharisees also asked him again how he had received his sight. And he said to them, He put clay in my eyes, and I washed, and I see. Therefore some of the Pharisees said, This man is not from God, because he does not keep the Sabbath. Others said, How can a man who is a sinner do such things? And there was a division among them. And they said to the blind man, Who do you say about him? What do you say about him because he opened your eyes? He said, He is a prophet. But the Jews did not believe concerning him that he had been blind and received his sight, until they called the parents of him who had received his sight. And they asked them, saying, Is this your son, who you say was born blind? How then does he now see? His parents answered them and said, We know that this is our son, and that he was born blind. But by what means he now see, we do not know. Or who opened his eyes, we do not know. He is of age. Ask him, he will speak for himself. And his parents saying these things because they feared the Jews, for the Jews had already agreed that if anyone confessed that he was Christ, he would be put out of the synagogue. Therefore his parents said, He is of age, ask him. Then again they called the man who was blind and said to him, Give God the glory. We know that this man is a sinner. Verse 25. He answered and said, Whether he is a sinner or not, I do not know. One thing I know is that though I was blind, now I see. Bwana asifiwe sana. Katika wakati huu ambao tunapitia na mambo mengi ambayo tunayasikia na kuyaona, nilisema mwezi huu na mahali ambapo tumebakia ni tujitie nguvu katika Mungu na tuzidi kusema ya kwamba tunayoyaona sio mageni kwake Mungu, tunayoyapitia sio mageni kwake Mungu. Hakuna chochote ambacho hufanyika bila Mungu kuyajua. Mungu hajafunga macho, my sister, my brother. Whatever you are going through, God has not closed his eyes. Maandiko inasema ya kwamba macho yake hutembea dunia nzima yakitafuta ni nani amtafutaye ili kwamba aweze kutiwa nguvu. Na siku ya leo nataka tutumie kisa cha mtu huyu wa Yohana sura ya 9 ili niweze kukuambia ya kwamba Mungu bado anaona watu. Mungu bado, God still notices people. And when God has noticed you, your life will change. You will go saying like this man, there is one thing that I know. Na leo nataka nikimalizia ujumbe huu, kuwe na kitu ambacho utakuwa unasema, there is one thing that I know. Maandiko inasema ya kwamba siku moja Yesu anapita na akaona mtu ambaye alikuwa ni kipofu. The Bible says ya kwamba huyu mtu sio yeye aliita Yesu. Katika Yohana sura ya 5 kuna kisa pale cha mtu ambaye alikuwa ameishi akiwa pale kwenye kisiwa for that 8 years. Na wakati Yesu aliona yule mtu akamwambia ainuke aende, maandiko inasema ya kwamba alimwambia enenda na usitende dhambi tena. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu na Wayahudi kwa jumla, most of the Jews associated problems with sin. They associated any trouble with sin. Wafarisayo ambao walikuwa the custodians of the law, walikuwa wamechukua zile agano 10 za Mungu na wakazipasua pasua zikafika 640 commandments, ili kwamba iwe ni vigumu sana watu kumjua Mungu. Walikuwa wameonyesha watu ya kwamba ni vigumu sana Watu kumkaribia Mungu. Ndio maana wakati mwingi waliassociate ya kwamba kila mmoja aliye mgonjwa na kila mmoja anayepitia mambo mazito ni kwa sababu ya dhambi. Na kweli wakapiga muhuri wakati ambapo Yesu aliponya ule jamaa in John chapter number 5, na akamwambia ya kwamba wewe enda na usiwahi kutenda dhambi tena. Na sasa siku ingine wanapita kwa barabara, Yesu ameona mtu ambaye ni kipofu. Wanafunzi wake wakakumbuka story ya John chapter 5, wakamuuliza Yesu, sababu sasa ulisema, uliambia yule mtu aende asitende dhambi tena, kumaanisha ugonjwa wake ulikuwa umetokana na dhambi aliyokuwa ameitenda. Wakamuuliza Yesu, sasa huyu naye sababu alizaliwa akiwa kipofu, ni nani aliyetenda dhambi? Ni huyu mtu alitenda dhambi kabla hajazaliwa, ama ni wazazi wake waliotenda dhambi? Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba mtu huyu hakuzaliwa akiwa kipofu sababu alitenda dhambi, wala sababu wazazi wake walitenda dhambi. Yesu akawaambia huyu mtu alizaliwa akiwa hivyo ili utukufu wa Mungu ukaonekane. Nataka nikome hapa kidogo kwa sababu kuna mafundisho ambayo watu wamefundishwa siku ya leo ya kwamba haustahili kupitia mambo mazito kama umeokoka, ya kwamba haustahili kuona mambo mazito kama unamjua Mungu. I want to tell you my listener, ukisoma Biblia kivyako na sio kwa hearsay, utakuja kuona ya kwamba watu waliomjua Mungu wengi kwa Biblia walipitia mambo mazito. Ukitaka kuzisomea Biblia mwenyewe, wala sio mafundisho yale ambayo watu wangelitaka kusikia, utajua ya kwamba kuna watu wengi sana kwa Biblia, watumishi wa Mungu waliopitia mambo mazito. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alisema mtu huyu yuko hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kumaanisha ya kwamba Mungu alijua mtu huyu ni kipofu. Na nataka nikuambie msikilizaji wangu, kuna mambo ambayo unaweza kuwa inayapitia siku ya leo, sio kwa sababu ya dhambi uliyoitenda. Najua kuna watu wanateseka kwa sababu ya dhambi zao, na baada ya kipindi hiki nitakuombea ili kwamba uokoke, uachane na dhambi. Lakini pia ninajua kuna watakatifu, najua pia kuna watu wa Mungu, ninajua kuna watu sio dhambi walitenda ili wapitie mambo wanayoyapitia. Yesu akasema ya kwamba msifananishe mtu huyu na mtu wa Yohana sura ya 5. Na leo nakuja kwako msikilizaji nikuambie usijifananishe na mtu mwingine. Najua kuna watu wamekuambia ya kwamba mambo unayoyapitia ni kwa sababu ya dhambi ulizozitenda. Wewe unakaa unajaribu kujipiga msasa, unajaribu kutafuta ni makosa gani uliyoifanya, unajaribu kujiuliza maswali, watoto wako wameanza kuharibika, unaanza kutafuta kwani shida hii ilitokea wapi? Maana umefundishwa na kuambia wa kwamba chochote kibaya kinatendeka, pengine ni mizizi ya familia, pengine ni laana za ukoo. Mimi najua mambo haya yako na ninayafundisha sana. Kuna laana zifuatazo ukoo, kuna ngome na madhabahu yainuliwayo kinyume na familia, lakini pia ninajua kuna mambo ambayo Mungu huyaruhusu yafanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Maandiko inasema Yesu akawaambia, mtu huyu hayuko hivyo sababu ya dhambi, yuko hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yaani kuna siku huyu mtu atapona ambayo ni leo, ili Mungu apokee utukufu. Kuna siku ambayo Danieli atatoka kwenye tundu la simba ili Mungu apokee utukufu. Kuna siku ambayo Shadrach, Meshach, Abednego watatoka kwenye moto ili Mungu apokee utukufu. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake, mtu huyu yuko hivyo that I must show for the works of God. Mimi najua kuna mtu anapitia mambo mazito leo, na Mungu anaenda kukutoa hapo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kuna moto unaopitia ambao Mungu atakusaidia kutoka upande ule mwingine, ili yeye mwenyewe ajipatie utukufu. In the mighty name Of Jesus Christ. Kuna mambo Mungu ameyaruhusu ya kupata msikilizaji wangu ili kwamba Mungu ajipatie utukufu. And I want to tell you today, Yesu akaambia huyu mtu, nataka utii kile ambacho nitasema. Na jambo moja kabla hatujatoka hapo, nataka uelewe, huyu mtu hakusema anahitaji kupona, huyu mtu hakuita Yesu, huyu mtu hakusema kama Bartimayo ya kwamba Yesu nahitaji kupona. Huyu mtu nafikiria ya kwamba alikuwa ameona situation yake ni ngumu sana, pengine alikuwa ameona situation yake ni nzito sana kiasi kwamba haina suluhisho yoyote, to an extent hata kama alisikia Yesu akidiscuss na wanafunzi wake mambo yake, yeye hakumwambia Yesu niponye, yeye hakuita Yesu nataka kuona. Huyu mtu naamini alikaa akijiambia my situation is so difficult, sina haja hata ya kuzungumza na Yesu, na najua naweza kuwa nazungumza na mtu siku ya leo. Kuna mambo umeomba ukaacha kuombea, kuna mambo umesema hii it is too bad, the situation is turning to the worst. Kuna vitu ambavyo umeangalia ukaona ni kana kwamba haitawezekana. Najua kuna watu ambao wameokoka. Wakati COVID iliingia, tulizama kwa maombi, tukazama tukaomba. Mwezi wa 9 tukasikia imeanza kushuka na tukatiwa nguvu. Mwezi wa 10 tukasikia mambo imebadilika, imeanza kupanda tena. Na kuna Wakristo leo wamejiuzuru, wamesema hii situation ni ngumu. I come to arouse you again, ni kuambia ya kwamba God has not forgotten us. God has not forsaken us. Mungu hajatuacha wapendwa. Mtu huyu alikuwa amefika hapo akasema I don't need to call Jesus, lakini God noticed him by himself. Na siku ya leo Mungu alinituma kwa sababu there is a person that God is about to notice. Maandiko inasema Yesu ndiye aliona huyu mtu yeye mwenyewe na akamwambia, maana arise. Biblia inasema alichukua mate akatengeneza matope akampaka huyu mtu kwa macho. Watu waliokuwa pale hawakuwa wamewahi kuona kitu kama hii, wakaangalia wakauliza, what is this man doing? Yani huyu mtu ni kipofu, Yesu naye anamuongezea upofu kwa kuongeza matope kwa macho. Hawakuwa wanajua njia za Yesu za kufanya kazi. Ndio maana msikilizaji wangu, nataka nikuambie, hata leo kuna watu hawakuelewi, hawaelewi safari hii yako na Yesu. Walikuona ulipookoka na wanapokutazama leo wanasema angalia, shinda zake zinazidi kuongezeka. Hawaelewi jinsi ambavyo Mungu wetu anafanya kazi. Walitazama kipofu wakauliza, Jesus, unawezaje kuongeza huyu mtu matope? Yesu anaambia huyu mtu, wewe sikiza kile nitakachokuambia leo. Niko kwa mitambo ya 97.1 nikuambia my listener, wachana na sauti za wanadamu, sikiliza sauti ya Jehova, sikia kile Mungu anakuambia, hata kama mambo iko mazito namna gani. We have a God ambaye anakujua vyema kuliko watu wako. Tunaye Mungu anayetujua. Yesu akatuma huyu mtu akamwambia, enda kwa mto Siloamu na uoge macho yako, utakaponawa macho yako yataona tena. The Bible says huyu mtu ni kipofu, ameongezewa matope kwa macho, akaanza safari ya kwenda Siloamu. Nisikize msikilizaji wangu, mahali Mungu amekutuma, anza safari ya kwenda pale. Mambo imekuwa mazito, unaweza kuupoko pale kwa nyumba unaniambia pasta, wakati niliokoka mambo yangu yalianza kwenda vibaya. Niko kwa mitambo hii nikuambie, enda Siloamu, enda mahali Mungu amekutuma, enda kwa nyumba ya Mungu siku ya leo, enda kanisani siku ya leo. Unaniambia pasta, mambo haikuwa vile alivyo leo. I know hata huyu mtu aliongezewa upofu na matope, bado Yesu akamwambia enda Siloamu ukaoge. Leo ninakuambia enda kwa nyumba ya Mungu. Naaman aliambiwa enda Jordan ukaoge, akasema Jordan ni chafu.
Ile mto ni mchafu sana. Si kwetu kuna mito misafi, mbona situmwi kwenye mito yetu? Enda mahali ulitumwa, usiende mahali pengine. Maandiko inasema Jesus was very specific. Alimwambia enda katika mto wa Siloamu. Hakumwambia tafuta mto ulio karibu nawe, alimwambia enda katika mto wa Siloamu. Leo kuna mahali Mungu amekutuma, kuna mahali Mungu amekuzungumzia, uende uabudu mahali pale, uende utoe dhabihu zako mahali pale. Kuna mahali palipo na uponyaji wako, sio kila mahali palipo na uponyaji wako. Wengine wanasema Bishop, mimi nimesikiza tu redio, nimeangalia tu TV. Listen to where God is sending you. Uponyaji wako hauko kila mahali, kuna mahali uponyaji wako uko. Utakapofika pale utapokea uponyaji wako. Maandiko inasema huyu mtu bila kuita Yesu, Yesu aliamua kumponya. Na hapa ndio nataka tuingie, msikilizaji wangu, ya kwamba Yesu alipo notice huyu mtu aliamua kumponya yeye mwenyewe. Nataka unisikie ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anatenda kwa maisha yetu hata bila sisi kujua. Mara nyingi watu hawatuelewi, mara nyingi watu hukosa kutuelewa. Tumefika aje mahali umefika? I want to tell you ya kwamba when God has noticed you, kuna vitu atafanya kwa maisha yako ambavyo kueleza ni ngumu. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo akasema, ametenda maajabu ambayo siwezi kuyaeleza. Kuna kuinuliwa ambao Mungu anaweza kuinua ukose maneno ya kueleza. Kuna baraka zinaweza kukufuata ukose maneno ya kuelezea, useme kama yule mwimbaji, mimi sijui nimefikaje mahali hapa. And I pray to the living God, baada ya kipindi hiki, si Mungu aanze kuinua mtu, Mungu aanze kutoshelesha mahitaji yako, Mungu akutane nawe katika njia ambayo hata kueleza itakuwa ni vigumu. Maandiko inasema Mathayo sura 20 na mstari wa 15, Yesu amepeana mfano pale. Mtu ameenda asubuhi, ameita watu waje walime shamba yake. Wengine wakaingia asubuhi, wengine wakaingia saa 6, wengine wakaingia jioni. Wakati wa malipo ukafika, kumbe wote walikubaliana watalipwa pesa the same. Wakati mwenye kulipa na alianza kulipa, wenye kuingia asubuhi walimuuliza, inawezekanaje ya kwamba waliokuja jioni utulipe the same na wao, na sisi tumeshinda kwa shamba? Ninapenda mstari wa 15, Yesu akasema, mwenye shamba aliambia watu hawa, si shamba ni yangu na pesa ni zangu, kwani mimi sina haki ya kufanya chochote nitakacho na pesa zangu? Haleluya! Kwani mimi sina haki? Nikitaka kuwalipa the same, pesa ni yangu. I want to tell you my listener, wakati Mungu ameamua kukutambua na kukutambulisha mbele za watu, God is not a respecter of persons. Maandiko inasema mwenye shamba alisema, pesa ni zangu, niko na haki ya kuzigawa vile ambavyo ninataka, kwa sababu ninagawa kulingana na mapenzi yangu. Leo naomba kuwe na mtu that God will notice ya kwamba kile watu wameng'ang'ana nacho kwa miaka mingi, wewe Mungu kwa kibali chake hakupatie hicho kitu kwa jina la Yesu aliye hai. Hawa wanalalamika, tumefanya kazi siku mzima. Kuna watu leo watapiga kelele kwa sababu naona mtu akibarikiwa. Kuna mama naona akiinuliwa mpaka watu walalamike. Kuna mzee naona boma ikipona mpaka watu walalamike. Kuna msichana na kijana naona wakibarikiwa mpaka watu walalamike. Watu wakapiga kelele wakauliza Jesus, tunawezaje kulipwa the same? Yesu akasema, huyu mwenye shamba alisema pesa ni zangu. Leo Mungu anasema baraka ni zangu, kuinuliwa ni mimi naamua ni nani atakwezwa, nani atawekwa chini. I pray to you my listener, may God bless you to an extent that the people around you will complain in the mighty name of Jesus Christ. Maandiko inasema ya kwamba Watu walipoulizwa wakaanza kuulizana, huyu mtu amerudi, ameenda Siloamu, ameoga, amerudi akiwa anaona. Majirani wakaanza kuulizana maswali, si huyu ni yule mtu ambaye alikuwa kipofu? Inawezekanaje ya kwamba sasa anaona tena? Inawezekanaje? Maandiko inasema wale watu wakainukia huyu mtu, wengine wakasema ni yeye na wengine wakasema sio yeye. My Bible tells me kukatokea mgawanyiko. Haleluya! Kukatokea mgawanyiko kati ya wale walisema amepona na wale walisema sio yeye. Siku ya leo I believe God ya kwamba kutokee mgawanyiko, kutokee mgawanyiko katika kambi ya maadui in the name of Jesus. Wote walikuja kwa pamoja, maana wote wanamchukia Yesu. Wayahudi hawampendi Yesu, wote wanakuja kupinga muujiza uliotendeka, lakini walipomwangalia wakagawanyika mara mbili. Si ndio maana Biblia inasema ya kwamba watakuja kwa njia moja na Mungu awatawanye kwa njia saba. Si ndio maana maandiko inasema ya kwamba kila kusanyiko likutwa nalo kinyume nasi wataanguka kwa ajili yetu. Si ndio maana maandiko imesema ya kwamba kila ulimi ulioinuliwa kinyume nawe you shall condemn it in the mighty name of the Lord. Watu waliokuja wakiwa pamoja kukondem kile Yesu amefanya wakagawanyika vikundi viwili. Ninaomba Mungu wangu siku ya leo ya kwamba wote waliokusanyika kinyume na msikilizaji wangu wagawanyike vikundi viwili in the mighty name of the Lord. Kila kikao ambacho wamekaa ili kudiscuss vile watamuangamiza msikilizaji wangu, I pray to the living God, may that group disentangle, may that group dismantle in the mighty name of Jesus Christ. Maandiko inasema wakamuuliza, wewe ni wewe uliyepona? The Bible says the man raised up his voice and said, I am he. Yani Mungu ametumia ile situation, huyu mtu akafungua macho, akafungua kinywa, akasema ni mimi yule nilikuwa kipofu, ni mimi yule, I am the man. I pray to the living God, ufike kiwango msikilizaji, where you shall need to introduce yourself. I like telling people ya kwamba Mungu anaweza kukubariki, Mungu anaweza kukutendea katika njia ambayo utahitaji kujiintroduce kwa watu waliofikiria wanakujua. Ah, pastor, hii mambo unatoa wapi? Ninasema ya kwamba Hana alienda kwa Eli, alienda kwa hekalu akiwa hana mtoto, akaanza kulilia Mungu. Eli akamwambia, mama, wewe kwa nini ni mlevi asubuhi? Hana akamwambia, hapana mzee, huu kuhani haiwezekani, mimi nilewe bado ni asubuhi na mapema. Maandiko inasema mwaka mmoja baadaye Hana alirudi na mtoto kwa yule yule kuhani Eli. Na Biblia inasema Eli hangejua ni nani. Hana ndiye aliyebeba mtoto. After one year she had to reintroduce herself to Eli. I pray to the living God, may God bless you in a way that you need to reintroduce yourself kwa watu waliodhani wanakujua, wajue hawakujui. Kwa ile lugha watu wanasema leo, Mungu aonyeshe watu ya kwamba hawajui, watu wajue hawakujui, wamekuona kwa mitaa. Hana anarudi anaambia Eli, I am the man. Pastor, hata Joseph, maandiko inasema ya kwamba ndugu zake walimuuza, akakaa kwa Farao kwa miaka kadhaa. Wakati ndugu zake walikuja pale, Yusufu alikuwa anawatambua, alikuwa anaangalia ndugu zake, anaona ni wale wale, anaangalia Ruben, anaona ni yule yule, anaona Dan, anaona ni yule yule, anaangalia Juda, anaona ni yule yule. Maandiko inasema wao hawangetambua Joseph ni nani. Maandiko inasema ilibidi baada ya muda kidogo Joseph ajitambue, awaambie, I am Joseph. May you reach a situation where you need to reintroduce yourself. Watu wanapoulizia, je, ni wewe? Waambie I am the person. Si hata Daudi alienda kwa Saul.
Maandiko inasemaje? Daudi alienda kwa Saul. Wakati Saul kichwa ilianza kuharibika, Daudi akatafutwa aende acheze gitaa, aende acheze kinanda pale kwa nyumba ya Saul ili yale mapepo yaachilie Saul. Maandiko inasema Daudi alikuwa anacheza kinanda na Sauli akipona, Daudi anarudi kwao nyumbani. Lakini siku moja alikuja on a different mission ambayo si ya kucheza kinanda, ni ya kuua Goliathi. Hallelujah. And today I'm gonna speak in the church about the sword of Goliath. Maandiko inasema alienda kwa Goliath, alipoua Goliath, maandiko inasema ya kwamba ilibidi Sauli aulize, huyu kijana ni nani? Who is this young man? Huyu kijana ni nani? Ni mtu amekuwa naye State House, ni mtu amemchezea kinanda, lakini matendo sasa aliyoyafanya Sauli hawezi kuyaambatanisha na mcheza kinanda. I pray to the living God, Mungu akupatie mambo, akutendee miujiza ambayo watu hawawezi kuifananisha na wewe. Sauli ajui. How do I relate? How do I relate a keyboard player? How do I relate a guitar player with a killer of Goliath? Hii mambo haipelekani. Yule ninayemjua ni mcheza kinanda, lakini huyu ninayemuona sasa ni mtu wa kuua Goliathi. Si watu hawa wanakujua tu kama msichana aliyeajiriwa kwa nyumba ya mtu, lakini yale mambo unayoyafanya wanauliza, are you the same person? Watu wakuangalie, kazi yako kanisani ni kidogo, wewe tu ni usher, lakini si Mungu akubariki. Hata huo unaenda kwa hiyo kanisa ukiwa umeendesha gari yako, watu wanashindwa, kumbe hata ushers wanaweza kufanya kazi hii. Unaposhuka kwa gari, watu wanaangalia, wanauliza ile ni ya nani? Wanaambiwa ni yule usher mnyenyekevu ambaye ukaa pale kwa mlango akisalimia watu. I pray that God will do it for you in the mighty name of Jesus. Si wewe mama unayejitolea kuosha kanisa, Mungu akubariki na duka kubwa, akubariki na biashara kubwa. Watu hao wanauliza, na hii biashara ni ya nani? Wao wanasema ni ya yule mama ambaye hufunga leso Jumamosi na kuosha kanisa na kupanguza viti. Si iwe hivyo kwako, na uipokee kwa jina la Yesu aliye hai. Maandiko inasema watu wakaulizana, ni yeye si yeye? Wakaita Wafarisayo, wakaja mbio. Wafarisayo ni akina nani? These are the custodians of the law. Majirani wamegawanyika. Majirani ni watu ambao wanajiamini, wanakujua. But I am prophesying today, wacha wajue hawakujui, kwa ile mambo ambayo Mungu anakutendea, kwa viwango ambavyo Mungu anakupeleka, kwa favor ambazo Mungu anakuonyesha, waanze kuuliza, are you the same? Unawaambia mtajua, hamkuwa mnanijua. God has decided to introduce who I am. Maandiko inasema wakaendea Wafarisayo. Wafarisayo walipofika wakauliza, wewe mtu ni nani aliyekuponya? Inawezekanaje? These are the Pharisees waliofikiria wanajua Mungu sana. Kuna majirani na Wafarisayo. Wafarisayo ni watu waliofikiria wao ndio wako karibu sana na Mungu kuliko mtu mwingine yeyote. Waliona wao ndio custodians of the law of Moses, wao ndio wako karibu sana. Wakauliza huyu mtu, wewe ni nani aliyekuponya? Akawaambia, the man, hallelujah, the man called Jesus. I pray today that this man called Jesus will do something new in your life. May this man called Jesus visit your family today. The man called Jesus akawaambia huyu mtu aitwaye Yesu ndiye aliyetengeneza matope, akaniambia niende nioge Siloama. Nilipooga Siloama nimerudi nikiwa ninaona. Wafarisayo wakamwambia hapana, huyu mtu ni mtenda dhambi, anafanya kazi siku ya Sabato. Yaani kuna watu wanakasirika kwa sababu mtu amepona ati njoo ni siku ya Sabato. Yaani kuna watu hata Mungu akikutendea namna gani bado watakasirika. That's why I tell people in the church, afadhali watu wakasirike na wewe ukiwa umebarikiwa kuliko wakudharau ukiwa hauna chochote. Maandiko inasema Wanakasirika hati mtu amepona, yani furaha yao ni akae akiwa kipofu, pengine wapitange hapo wakimuita kipofu kipofu. Wakati ambapo amepona, kuna watu watakasirika. I pray that God will lift you up in the name of Jesus. Watu wakasema hapana, huyu mtu ni mwenye dhambi. Jamaa akainua sauti yake akawaambia, mimi kile ninajua ya kwamba huyu mtu ni nabii, huyu mtu ni nabii, nyinyi hamngeniponya, huyu mtu ni nabii. Wakamwambia hapana, wacha kupea huyu mtu sifa, patia Mungu utukufu, tunajua huyu mtu ni mwenye dhambi. Na malizia nikisema maneno ya huyu jamaa alikuwa kipofu, akawaambia nisikieni na munielewe vizuri ya kwamba mimi majina mtakayomuita sijali, kile mtasema ndiye sijali, mseme ni mwenye dhambi ama mseme sio mwenye dhambi, hiyo ni shauri yenu. Ninachojua, one thing that I know is that I was blind, but now I see. I pray to the living God, may you stand up for Jesus today. Oh my Father in heaven, na kuambia msikilizaji wangu, kuna Mungu abadilishaye hali. There is a God who changes situations of people, ya kwamba utainuka na useme, mimi ninachojua ni kwamba nilikuwa mwenye dhambi na sasa nimepona. Kuna mtu siku ya leo ninapoomba na wewe, hiyo ugonjwa inaondoka. Utasema ya kwamba mimi sijali yeye ni nani, ninachojua ni kwamba mimi nilikuwa mgonjwa na sasa nimepona. Kuna mtu baada ya ibada hii utashuhudia, utasikia watu wakiuliza, huyo Pastor Mwiti ni nani? Huyu ukuja kutuhubiria kwa redio ni nani? Utawaambia mimi hata kwa macho sijamuona, and I really don't care who he is. Ninachojua ni kwamba tuna siku alikuja kwa redio akaomba nikiwa mgonjwa na mimi nikapona, akaombea mtoto wangu aliyekuwa amepotea akarejeshwa. Mama amenipigia simu, Pastor, mtoto wangu amerudi. Mama, sikujui mahali ulipo, but I know the God that I serve is a restorer. Utasema ya kwamba mimi sijui mnachosema, hata sielewi hayo mnayoyasema. Ninachojua ni kwamba jamii yangu ilikuwa imevunjika, mchungaji akaomba kwa redio na mimi familia yangu ikapona. I come to bring you to Jesus. I come to point you to Jesus. Ninakuja asubuhi ya leo nikuambie kuna Yesu hawezaye kubadilisha hali yako. Kuna Yesu ambaye baada ya ibada hii unaweza kusema, one thing I know is that I was bound, but now I am free. There is a God who shows favor when he notices you. And I pray wherever you are, uinue mikono yako mahali ulipo, hata kama ni kwa nyumba yako, umwambie Bwana, notice me today, vile ambavyo ulinotice yule kipofu, may you see me today, oh God. Kuna wimbo tunaimba, Bwana ameniona. Ninaomba Mungu siku ya leo, mama, Mungu akuone. Ninaomba Mungu siku ya leo, baba, yeye hakuone katika maombi nayoomba nawe siku ya leo. May God see you. May God visit your house. May God visit you wherever you are in the mighty name of Jesus. And you need to introduce yourself. Kuna watu ambao watakuona mwaka mmoja, wakati kama huu mwaka ujao, you need to introduce yourself, maana kuna watu wanajua biashara yako imeenda down kwa sababu ya corona, maisha yako yameenda chini kwa sababu ya COVID. But I declare in the name of Jesus Christ, kuna Mungu ainuaye watu, kuna Mungu abarikiaye watu, kuna Mungu abadilishaye hali in the mighty name of the Lord. Funga macho yako mahali ulipo, useme, my God, may you notice me today. See me where I am today. Ona hali yangu siku ya leo. Omba nami maombi haya, useme Bwana, ona hali yangu siku ya leo. Ni wewe uliona hali ya mtu aliyekuwa kipofu, ni wewe uliyeona hali ya mtu ambaye alichekwa, alidharauliwa na watu, na ukamuinua akaanza kujitambulisha kwa watu. I pray in the name of Jesus. Msikilizaji anayenisikia siku ya leo, Jehova, anayepitia mambo mazito, amepitia mambo magumu.
Amepitia hali ambazo ni za kudharauliwa. My God, may you visit him. May you notice that woman ambaye amepitia katika mikono ya madaktari. May you notice that young man ambaye amechekwa na aibu amebeba. May you notice that mama ambaye hata usiku hajakula wala kulala vyema kwa sababu ya matatizo anayoyapitia. May you notice them today. Oh God, lift them up to new levels in the mighty name of the Lord. Mungu wa mbinguni, na kuomba siku ya leo, unapowaona siku hii Bwana, wainue, watume Bwana mahali ambapo wanastahili kwenda na kukupatia utukufu siku ya leo. Wewe uko pale ambao haujaokoka, sema nami: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo, nimepeana maisha yangu kwako, uniongoze siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amini nami siku ya leo, God has noticed you. Your situation is changing from now in Jesus' name. Amen.